Sema, e Baba Mungu, jioni ya leo ninahitaji Mungu utengeneze njia ya maisha yangu, tengeneza njia ya watoto wangu, tengeneza njia ya huduma yangu, tengeneza njia ya familia yangu, kwa maana wewe ndiyo mtengeneza njia.
Ee Baba Mungu, jioni ya leo nakuhitaji Mungu, tengeneze njia ya maisha yangu, tengeneza njia ya watoto wangu, tengeneza njia ya huduma yangu, tengeneza njia ya familia yangu, maana wewe ndiyo mtengeneza njia.
Pasipo wewe mimi siwezi, pasipo wewe taifa haliwezi, pasipo wewe familia yangu haiwezi.
Pasipo wewe mimi siwezi, pasipo wewe taifa haliwezi, pasipo wewe familia yangu haiwezi.
Bwana, tengeneza njia juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, amen.
Tengeneza njia juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen.
Piga Yesu makofi sasa. Amen.
Amen.
Nawakaribisha watu wote ambao mnasikia sauti hii mahali hapa. Hatuangalii dini yako wala kabila gani wewe. Mahali hapa tunakaribisha dini zote na kabila zote. Hatuko mahali hapa kwa ajili ya kukujaji wewe dini yako ni ipi, kama wewe ni Mkikuyu ama ni Mluya ama wewe ni Mjaluo. That is not our mission. Kazi yetu sisi ni kutangaza wokovu wa Bwana juu ya maisha ya wanadamu. Kwa hiyo nakaribisha sana pasipo kujaji dini yako wala kabila lako. Amina.
Amen.
Kama uko umekaa kando, unaweza ukakaribia karibu, na kama upo nyumbani kwako, fungua dirisha lako sasa uanze kudownload madense kutoka mbinguni ambayo atakusaidia na utatoka kwenye kifungo ulichonacho kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana utakavyosikia ndipo utakapojua solution ya matatizo ya maisha yako.
Amen.
Una ugonjwa ambao umeshazunguka kwa hospitali mengi, umetembea kila hospitali, wamekwambia huu ugonjwa utakuua, una siku chache za kuishi. Lakini leo kila mtu anayesikia sauti hii, ambaye daktari alimwambia atakufa kwa ugonjwa, lakini leo ninaye Yesu aliye ni zaidi ya madaktari, aliyesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen.
Ninaye Bwana wa mabwana, ninaye Mungu wa miungu, ni zaidi ya waganga, ni zaidi ya wachawi, ni zaidi ya wapiga ramli, ni zaidi ya wenye draft la uchawi, ni zaidi ya hao wenye matunguli, ni zaidi ya wafuga majini.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Yeye ni niko ambaye niko, aliyesema niite wakati wa mateso, nami nitakuitikia, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Ambaye niko mahali hapa siku ya leo, ninatangaza matendo yake makuu. Somebody shout Jesus.
Amen.
Jesus.
Jesus.
Somebody shout Jesus.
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 Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa nataka nianze darasa letu. Naomba ufungue masikio yako unavyo kwenda kupata muujiza wa maisha yako.
Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, hupo tayari?
Upo tayari?
Upo tayari?
Hupo tayari?
Upo tayari?
Upo tayari?
Mwambie kaa na Biblia karibu ili twende sambamba.
Kaa na Biblia karibu.
Usiseme ni Biblia ya mchungaji ndio inasema hayo maneno yake.
Amen.
Somo langu la leo ninafundisha kwa habari kaburi lisilo na msalaba.
Amen. Amen.
Jana nilifundisha upandacho ndicho utakachovuna. Lilikuwa ni somo langu la jana, lakini leo ninafundisha kwa habari kaburi lisilo na msalaba. Jifunze kuandika na jifunze kuwa na Biblia yako. Nimesema hili somo utashtuka, mchungaji tena kaburi lisilo na msalaba, mbona sikuelewi? Lakini utakapozidi kunitegea sikio kwa makini utaelewa namaanisha nini kaburi lisilo na msalaba.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Duniani kuna watu wengi, na kitu sichokijua kwamba watu wengi walioko duniani sio wote ni watu.
Yes.
Dunia ina watu wengi, ina weusi, ina weupe, ina warefu, ina wafupi, ina wanene, ina wembamba.
Sio kwamba wote ni watu. Katikati ya uzao wa binadamu kuna uzao wa mashetani.
Amen.
Utasema mchungaji, kivipi? Wana miguu miwili, wana mikono miwili, wana macho mawili, wana pua moja, wana mdomo mmoja, hawana mikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakapoendelea kusoma maandiko matakatifu utaelewa. Je, ulikutana na kaburi lisilo na msalaba ama ulikutana na mwanadamu? Sio kila unayekutana naye ni mwanadamu kweli. Sio kila unayefanya naye biashara ni mwanadamu kweli. Sio kila unayelala naye kitanda kimoja ni mwanadamu kweli. Sio kila unayemkopesha pesa ni mwanadamu kweli. Sio kila unayekula naye sahani moja ni mwanadamu kweli. Hey!
Hey!
Somebody shout fire.
Fire!
Somebody shout fire.
Fire!
Nimesema somo langu la leo, kaburi lisilo na msalaba. Unaweza ukafungua masikio yako yote mawili ukaanza kunasa madense. Unaweza ukafungua wifi yako ukaanza kushika mambo usiyoyajua tangu umeingia kwenye dunia. Leo ni mara yako ya kwanza unayasikia, na yatafungua akili yako na utajua baadhi ya binadamu unaokutana nao. Amina.
Amen.
Nitaanza na kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 na mstari wake wa 14. Wakorintho wa pili sura ya 11 na mstari wake wa 14. Nitasoma kwa jina la Yesu. Umefika?
Amen.
Twende mtumishi wa Mungu.
Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 14.
Ndiyo.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Ndiyo. Wala sio ajabu. Ni nani huyo?
Shetani.
Shetani mwenyewe anajigeuza kuwa kama malaika Endelea.
Shetani wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao
Watumishi wake ni wakina nani sasa? Watumishi wa shetani ni wakina nani?
Ni maagenti wachawi,
Watumishi wa shetani ni kina nani?
Wachawi, waganga, wasoma nyota, watazama
Wachawi, waganga, wasoma nyota, wafuga majini, hawa wapiga ramli,
Wapiga ramli.
ndio
hao ni wafuasi wa nani?
wa shetani.
Wafuasi wa shetani. Wana uwezo na wao wakajibadilisha kama baba yao Lucifer shetani anavyojibadilisha. Kwa hiyo unaweza kukutana na mtu akawa na sauti nzuri, lakini kumbe umekutana na wakala wa kuzimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kukutana na kijana handsome boy, ukakutana na mwanamke ambaye ni mrembo, ameumbwa akaumbika, lakini kumbe umekutana na agenti wa kuzimu.
Yes.
Ndio.
Sema kwa jina la Yesu, Kila wakala wa kuzimu niliyekutana naye aliyeharibu maisha yangu leo namporomosha, poromoka, poromoka, poromoka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila wakala wa kuzimu niliyekutana naye aliyeharibu maisha yangu leo namporomosha, poromoka, poromoka, poromoka kwa jina la Yesu.
Usipompiga huyo wakala utabaki kuteseka siku hadi siku.
Ndio.
Ulikutana naye kimahusiano, lakini kumbe alikuwa ndio kaburi la maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuita baby ukaitika darling, lakini kumbe alikuwa ni agenti ambaye ametumwa afunge nyota yako, afunge maisha yako, haribu direction ya baraka za maisha yako.
Amen.
Sema kila agent wa shetani niliyekutana naye akaharibu direction ya maisha yangu leo na kudisconnect kwenye maisha yangu na kudisconnect kwa jina la Yesu.
Kila agent wa shetani niliyekutana naye akaharibu direction ya maisha yangu leo na kudisconnect kwenye maisha yangu na kudisconnect kwa jina la Yesu.
Achia nyota yangu, achia kibali changu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Achia nyota yangu, achia kibali changu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Sio kila ulianza naye uhusiano wa kimapenzi ni mwanadamu kweli.
Amen.
Mchungaji, nikutana na mwanaume akanizalisha, baadaye akanikataa, mpaka leo hatusemeshani. Yaani mpaka nikitazama mtoto nawaza hata ni mnyonge. Yaani baba yake nawaza hakuwa mtu wa kawaida. Sio unawaza kweli, hakuwa mtu wa kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Sio kila mwanaume uliyezaa naye ni mwanaume wa kawaida. Sio kila mwanamke uliyezaa naye, uliyelala naye ni mwanamke wa kawaida. Just wake up.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unashangaa kuna mtoto umezaa mpaka unajiuliza, huyu mtoto yani mbona hata kwenye ukoo wetu hakuna mtoto mwenye tabia kama za huyu? Yaani huyu ni shindikana. Ukimwambia ma anajibu mo, ukimwambia me anajibu mu. Sasa anakuambia mama, ungechelewa kunizaa mimi ningekuzaa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida ni kwamba haukuzaa na mwanadamu wa kawaida.
Amen.
Alikuwa nusu mtu, nusu shetani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Nimesema somo langu kaburi lisilo na msalaba. Kaburi lolote ukiona msalaba utajua hili ni kaburi. Ukiona alama kwenye kaburi unajua hili ni kaburi. Lakini likiwa halina msalaba unaweza shangaa ukalia biriani juu ya kaburi, kwa sababu halina alama kama ni kaburi ama ni tuta la viazi. Amina.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu nawaona wako vizuri, lakini ni makaburi. Ni makaburi hao. Ukijiconnect nao ndio kaburi la maisha yako.
Kweli.
Kuna mtu anatembea unamuona yuko vizuri, lakini kumbe ametumwa kuharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikutana na mtu anajiconnect urafiki na wewe, umtazame kwa macho mawili. Jicho la kwanza la rohoni, jicho la pili la mwilini. Hata kama ni mzuri, ana sauti nyororo kama Sauti Sol, kabla hujamuingiza kwenye system ya maisha yako, unatakiwa umpime kwa macho mawili, ya rohoni na macho ya mwilini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla kukimbilia kumwita dari, kumchumuchumu, mwa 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 mwa, mpime kwanza.
Ndio.
Baadaye aliyekuwa anakuita darling, sweet, my carpet, my chocolate, my tomato, my burger, my pizza, yale majina yatafutika. Utaanza kuitwa shetani wa mguu mmoja. Mwangalie ulivyopauka kama kisagio, lakini alikuwa anakuita sweet, alikuwa anakuita darling. Majina yamebadilika, kichwa chini, miguu juu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani ambaye ameingia kwenye system ya maisha yako? Uliyemkaribisha ndiye kaburi lako la kesho.
Kweli.
Uliyemuingiza kwenye direction ya maisha yako ndiye anguko lako la kesho.
Kweli kabisa.
Kuna watu natakiwa uanze kuwatoa kwenye system ya maisha yako,
Yes.
Amen.
uanze kuwadelete. Kuna watu ili wewe ufike unapotaka ufike, anza kuwafuta kwenye diary ya maisha yako. Hey!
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 Wote mnaonisikia kwenye nyumba zenu, najua mnanisikia. Kwenye biashara zenu, najua mnanisikia. Ili ufike kwenye baraka za maisha yako, yuko mtu mmoja uliye naye ni wakala wa kuzimu, ametumwa haribu maisha yako. Anza kumdisconnect, anza kumdelete kwenye maisha yako, mtoe ili wewe uende ng'ambo, ili wewe uende unapotaka uende.
Amen.
Anza kujitenga na baadhi ya mawakala walioingia kwenye maisha yako.
Amen.
Sema najitenga, najitenga nao, najitenga nao kwa jina la Yesu.
Najitenga. Najitenga nao. Najitenga nao Kwa jina la Yesu.
Kila wakala najitenga naye, kila wakala najitenga naye.
Kila wakala. Najitenga naye. Kila wakala. Najitenga.